Somo habari? Ba, Somo kuna habari hapa nimezisikia bwana wewe. Sijui za kweli. Kwani wewe umepata habari hizi? Ba, kuna habari bwana wewe nimezisikia kwanza hapa. Naona kwanza niangalie mazingira. Sijui wanakuja. Sasa sikia sasa. Kuna habari nimezisikia eti wanasema kwamba yule mkuu wa kuzima mitambo ya NIDA yule. Bwana eti wanasema amelazwa eti yuko hoi hoi. Hivi ni kweli? Ba, ndiyo nimesikia wanasema eti amelazwa hospitali. Alo, kama kweli amelazwa bwana mimi imeninogea. Ba, lazima ninogee bwana wewe kwa sababu hapa nilipokaa mimi hapa sijasajili chochote. Sasa unategemea kama yeye mwenyewe amelazwa hospitali anaumwa, atakayezima mitambo nani? Ehe, alafu kabla sijasahau kwenye salio lile la M-Pesa lile. Ba, nimekuangua kila kitu kumebaki sifuri, kuna soma shilingi sifuri. Alafu kwenye lile salio la kawaida nako kuna soma sifuri. Sijui ile sijui nini kuna soma sifuri. Sasa kasheshe kwenye sijui Empower bwana wewe nina deni la 75,000. Ukija sijui nipige nini nipige tafu na kama 50,000 na ngapi nadaiwa. Alafu kwenye sijui huduma gani ya kwao nadaiwa 150,000. Sasa wakizima laini anayepata hasara hapo nani? Ba, deni ndo litakuwa limefutika bwana, limefutika, watakuwa wamenifuta. Ba, watakuwa wamenifuta. Yaani kitendo hiki kitakuwa yani kama Kagera tu kumpiga Yanga.